Mpenzi mbunge, karibu kwenye chaneli yetu pendwa. Na basi kama ndo mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu, tunakuomba ama tunakusihi mpenzi mbunge usubscribe na pia usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu punde kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi mpenzi mbunge, ni mengi yamekuwa yanaendelea na ni mengi matukio ni mengi yamekuwa yanatokea, na hivi punde tu kuna story imetufikia hapa ya mzee kaka ama kaka yetu IDRIS SULTAN, na stori yenyewe ni unaambiwa Idris ameonekana huko Zanzibar, nakwambia kaka yetu unaambiwa ameonekana na kibibi. Kibibi huyu unataka kumjua ni nani? Kibibi Getrude Mwita. Yaani unaambiwa ameonekana huko Stone Town na wameonekana sio just wamechill ama just wako tu sehemu wamekaa kivyao, yaani ni unaonekana unaambiwa wameonekana wakikisi. Yani jamani, Idris kila kukicha hata kosa kutustua, yaani kila kukicha anatuletea mambo ya ajabu ajabu. So unaambiwa ameonekana na kisi na huyu bibi. Sasa mimi sijui kama Idris ametupa mbao kiasi hiko hadi kukua kwenye mahusiano ya kimapenzi na Getrude. Anyways, wapenzi wa Mbeya, that's none of our business. Yetu ni kuongea, yaani yetu ni kupiga umbea. So anaweza akakisi na atakaye, ama akalala na atakaye, ama akafanya chochote kile na atakaye. Hilo ni chaguo lake, bora tu achague side. Maanake tumekuwa pia tunapata stori za Idris kukua kwenye mahusiano na wanaume wenzake, yaani kufanya mapenzi na watu wa jinsia moja kama yeye, yaani amekuwa yuko katika midomo ya watu kwenye skendo za namna hiyo. So achague moja, achague ni vibibi ama ni wanaume wenzake, atuambie ndio tujue msimamo wake jamani. Stori nyingine ambayo imekuwa imetrend wiki iliyopita ni stori ya yule dada ambaye alifariki, ambaye alikatwa na mapanga, maskini dada wenyewe akauawa. Watu wengi waliibua stori za ajabu ajabu wakisema kwamba amekatwa mapanga sababu ya usagaji, nikimaanisha stori ya dada Milembe Suleiman. Actually ni dada lakini alikuwa amejiweka kama mwanaume na unaambiwa alikuwa na watoto wake, sijui watoto wawili, yani ni mtu alikuwa na familia yake, na mahali alikuwa anafanya kazi pia walikuwa wamemkubali kama mwanaume. Sijui kama alikuwa amebadilisha jinsia yake, ila barua iliyotokea kutoka kazini kwake walimuaddress kama mwanaume. So huyu dada watu wamekuwa wanasambaza story kwamba ameuawa sababu ya kusagana, lakini zilizotufikia ni kwamba si ukweli. Unaambiwa huyu dada ni alipiga deal na wenzake na akawadhulumu. Na pia story nyingine ya pili ambayo nimesikia ni kwamba sijui alikuwa maybe ametoka na mke wa mtu na ya hapo kukatokea kuna shida. Naomba niseme ya kwamba kifo chake hakikutokana na maisha yake aliyokuwa anayaishi. Kifo chake kimetokana na tatizo lingine tofauti kabisa, sio sababu ya usagaji wala maisha yake alivyokuwa amejiweka. Na sisi kama The Original East Media tunasikitika sana kwa kifo cha huyu dada na tunawapea familia pole. Hakuna binadamu yeyote anayestahili kufa kifo alichokikufa dada yetu. Tunaomba Mungu awape familia yake nguvu za kupita hiki kipindi, manake hiki ni kipindi kigumu sana kwao. May her soul rest in peace. Na pia kuna watu walikuwa wanasema kwamba alifukuzwa kazi sababu ya ile skendo fulani pale na yule dada. Huo si ukweli, hakufukuzwa kazi. Unaambiwa alichukua likizo ya siku 30 akarudi tena akaomba likizo tena ambayo ilikuwa ni unpaid holiday. Hadi Kufikia kifo chake bado alikuwa anafanya kazi kwa hiyo hiyo kampuni, hakufukuzwa kazi, alikuwa bado yuko kwenye anafanya kazi hapo. So let me clarify that kwa wenye walikuwa wanasema kwamba alifukuzwa kazi, hakufukuzwa kazi, alikuwa bado yuko hapo hapo kwenye hiyo kampuni anafanya kazi just like before. Haya basi, wapenzi wa Bunge, ni hayo tu kwa upande wangu. Naomba basi kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye chaneli yetu, basi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na pia asante sana kwa kupitia hapa. Usisahau basi kutoa maoni yako kwenye comment section na hata kulike na pia kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out, kwaherini.